Jumamosi tarehe 3 mwezi Juni 2023 kutakuwa na shindano linaloitwa CRDB Interclub Championship au Competition. Na hili shindano ni kati ya mashindano mengi ambayo huwa yanachezwa na vilabu vya mbalimbali vya golf. Madhumuni yake hasa ni kudumisha urafiki na mahusiano mema kati ya hizi klabu mbili. Kwa hiyo kutakuwa na hilo shindano ambalo litashirikisha wachezaji wa kategori zote. Na kidogo mashindano haya ni tofauti na yale tuliyozoea, kwa maana kuwa mchezaji atakuwa na mwenzake ambaye atakuwa anashirikiana naye katika kucheza dhidi ya wale wachezaji ambao watakuja kutoka kule Gymkhana. Sisi hatuna limit, na kwa upande wetu tulikuwa tunajisajili karibu wanakaribia wachezaji 100, na kila mtu anayejisajili tunataka naye acheze. Kwa hiyo tunachotaka hasa ni ushiriki wa wachezaji wote wa kutoka Lugalo na kutoka Gymkhana. Hatutapanga limit, na utaratibu wa upangaji nadhani wale ile kamati ile ya timu ya mashindano inajua namna mzuri sana ya kuratibu mashindano kama haya. Lakini kikubwa zaidi ni katika kuchanganyika kati ya hivi vilabu viwili na kupata fursa ya kuangalia changamoto zinazotukuta wachezaji wa golf. Tunapokutana klabu mbili, tunaweza kwa tukaongea mambo muhimu sana ya kigofu. Wito wangu ni kwamba hii haimzuii golfa yoyote kuja kujichanganya, na sio lazima kucheza, hata kuja kuangalia, kukutana na watu mbalimbali, kwa sababu tunaposema klabu mbili maana yake kuna mchanganyiko mkubwa sana wa watu ambao wanacheza gofu, kada mbalimbali zinakutana hapa. Kwa hiyo Jumamosi kutakuwa na watu wa aina mbalimbali ambao ni sehemu pekee ambayo unaweza ukatumia fursa kwa Mtanzania kukutana na watu, viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, kutoka vyama na serikali. Watakuwepo hapa na watakuwa katika mazingira ya kirafiki zaidi ambayo wanaweza kaongea kila jambo ambalo linahitaji kuongeleka hapa. Ndio tunawakaribisha sana.
Naitwa Fred Laizer, ni golf captain wa kutoka Dar es Salaam Gymkhana. Na kama ambavyo tulikuwa tunazungumza, kuna mpambano mkali kati ya klabu mbili ambazo zinasukuma mchezo wa golf kwa upande wa Dar es Salaam, klabu yetu ya Dar es Salaam Gymkhana na klabu yetu nyingine ya Lugalo Golf Course. Yaani nikiangalia kama nikupima na kidole, watu huo moto wa game kidole kingeungua. Na tumepata watu wengi wamejiandikisha, tuna timu nafikiri mpaka sasa hivi 23 za watu wawili wawili, kwa ni watu 46 kule, na nafikiri hapo kuna watu 48 ambao ni timu 24. Kwa hiyo nafikiri kuna watu watacheza tu kwa sema social game. Lakini kwa muonekano tu wa mchezo wetu na mipango ambayo imefanyika, yani nimefurahi kwa maana ni kitu ambacho ningependa kingefanyika mapema zaidi, yani miaka iliyopita, kwa sababu ukiangalia watu wengi hata kwenye club zetu kuna watu wengi, mimi nikiwa mmoja wapo, ni member club hizo zote mbili. Na ni napata fursa ya kucheza kule, napata fursa ya kucheza hapa, lakini kuna watu ambao basi nyingine huwa hawachezi sana hapa na wengine wa hapa hawachezi sana kule. Kwa hiyo tukiweza kufanya hichi kitu mara moja kila miezi mitatu miwili, nafikiri tutakuwa tutajaribu kuhamasisha wachezaji wacheze viwanja vyote viwili na kuongeza uhusiano ambao tunao mpaka sasa hivi. Kama sisi bro, hapa itakuwa pata tosha, kwa sababu viwanja hivi ni vikubwa. Nafasi zipo za kwenda kulia ukifungwa au kupanga strategy na mwenzako mkiwa mnashinda. Kwa hiyo nafikiri itakuwa safi sana. Mimi mwenyewe anasema kizungu, I cannot wait. Yani yeyote atakayeshinda atakuwa ameshinda, lakini cha msingi kuna kitu tunakijenga.
Golf Tanzania.